Novemba tarehe 11 mwaka wa 2018 kama jana. Hii ni baada yake kupepeta mpira wa jagina wa soka Ronaldinho Gaucho katika uga wa Moi mjini Kisumu. Licha ya kuchuma kutoka kwa kipaji chake, Ivy ana wasiwasi hali ya mchezo wa soka nchini hususan kwa kina dada huenda ikawa kizingiti kwake kutimiza malengo. Mwanamichezo Stephen Kiprop alitangamana na Ivy mjini Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mchana nyavu shupavu japo mchanga, akinafasika kupata fursa adimu ya kupepeta na mmoja wa wachezaji bora zaidi katika historia ya soka duniani, Ronaldinho Gaucho.
Venye tangu tukutane na Ronaldinho imekuwa poa sana. Hata venye nilitoka tu huko hivyo, venye tulikuwa tumekutana na yeye, nikatoka tu nje ya stadi hivyo, kufika tu hapo nje, yani ni kama nimekuwa yani celeb ile, nimejulikana na karibu na kila mtu. Mtu ananiambia tu, wewe ndo tulikuona na Gaucho, wewe ndo tu.
Tarehe 11 mwezi wa Novemba mwaka 2018 itasalia akilini mwa Ivy Chepkirui milele baada ya kupata fursa kucheza na kiungo huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil katika uga michezo wa Moi mjini Kisumu. Lakini ikatokeaje Ivy ambaye sasa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya Nyakach akapata fursa hii adimu?
First of all, sikuwa na expect kukutana na yeye. Yani ilikuwa tu chance kenye nilipata. Hiyo day tulienda Kisumu, alikuwa Moi Stadium. Alafu nikaenda wakaniambia ni change na nahitajika huko hivyo na Ronaldinho.
Ivy ambaye alizaliwa katika kaunti ndogo ya Koibatek katika kaunti ya Baringo tayari anachuma kutoka kwa talanta yake pevu, kwa sasa akipata masomo bila malipo katika shule ya upili ya Nyakach, kando na kumpatia fursa kutalii taifa na ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Kutravel, nimetravel karibu kaunti zote hapa hivi Kenya. Juu tumeenda hizo magame za shule, zingine ligi, tunacheza ligi. Hasa kama saizi tumeenda mpaka Tanzania, tulikuwa na game East Africa nini last year but one, tukaenda Tanzania.
Babake mzazi ameandamana naye sako kwa bako katika safari hii, David Biwott akitoa wito kwa wazazi wenzake kupiga jeki talanta ya wasichana ili kuboresha soka ya kina dada nchini.
Kulingana na mimi nili-identify talent yake akiwa mdogo, kiasi kwamba si eti alikuwa anapenda kucheza na hata wasichana wenzake, lakini alianza kutrain na vijana, nikaona kweli ako na ile tamaa ya kujua football.
Kukutana kwake na Ronaldinho kulitia mwanga katika azma yake ya kuchezea klabu ya Vihiga Queens baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari, japo mbele yake ni kizingiti cha kutelekezwa kwa soka ya kina dada mashinani, akitoa wito kwa wadau kupiga jeki mchezo huo.
Kitu ya kwanza wachoose, kama ni leaders wanachoose, wachoose pia wanawake. Pia wapewe hiyo chance juu hata watu represent huko mbele. Imekuwa challenge kubwa. Hata coach Bunei hapa hivi ana struggle kutafuta hizo makids. Saizi unaona hivi hata mabuti hatuna, jezi hatuna.
Yeah. So Melo amekuwa msichana mmoja ambaye amedhihirisha kuwa talanta ikianza kukuzwa mapema kwa wasichana, tutaproduce wasichana wa standard ya hali ya juu.
In future mimi timu natamani tu kuchezea naye hata tangu ni kwetu mdogo ni Barcelona Ladies.
Ni safari ya kusaka nafasi kuchezea klabu ya soka ya kina dada ya Barcelona, lakini kabla Chepkirui analenga nafasi kuwa malkia wa Vihiga Queens, lakini ni safari iliyo na vizingiti si haba. Kwa sasa soka ya kina dada ikionekana kutelekezwa mashinani, Chepkirui sasa akiomba washikadau mbalimbali ikiwemo serikali ya kitaifa sawa na ile ya kaunti kuangazia talanta ya kina dada hata zaidi. Stephen Kiprop, runinga ya TV47, kaunti ya Baringo.